Mmesema hoja ya kuanzisha chama kikuu Dr. nani yule? Nataka niwashauri. Tuna vyama vya msingi 17 vina uongozi. Tunataka kuwa na chama kikuu kwa sababu tu inawezekana kuna matatizo hayatatuliwi vizuri kwenye nini? Kwenye vyama vya msingi. Na hii ni swala la usimamizi. Sawa? Tukitengeneza chama kikuu cha ushirika saizi, tunaenda kuongeza gharama kwa mkulima. Kwa hiyo tusubiri. Tumeshaanza kazi hii ya pamoja ya kuhangaika na mfumo, kuhangaika na namna nini na kuhangaika na viongozi wa ushirika. Mmelalamika kuhusu mrajisi wa, nashangaa mnanyoshea mkono mrajisi wa mkoa na wakanda, lakini hamzungumzi chochote kuhusu mrajisi wa halmashauri ya afisa ushirika wa Kilosa wala afisa ushirika wa Kilombero. Nyinyi ndio mnasema, lakini mimi nazijua shida zao. Kwa hiyo mimi naichukua hii, naenda kuifanyia kazi, na ndani ya wiki moja mtapata majibu. Tutalishughulikia. Tutafanya nini? Tutashughulikia hizi ishu za maafisa ushirika na warajisi. Na inawezekana hawa warajisi labda wamekuwa wakionekana na matatizo kwa sababu ya mifumo iliyokuwepo. Sijui tumeelewana jamani? Inawezekana mifumo na maisha yaliyokuwepo hapa yaliwafanya na wakaingia kwenye nini? Matatizo. Kwa hiyo tutarekebisha mifumo. Na niwahakikishie tu, hakuna kiongozi wa ushirika atakula hela ya wakulima akabaki salama kabisa. Na wewe kama mtu ni kiongozi wa AMCOS, kiongozi wa chama cha msingi, jua tu kwamba hautaweza kula hela ya wakulima tukakuacha salama kabisa. Kuhusu chama cha KCJ, sawa? Mrajisi wa vyama vya wa mkoa si upo? Mrajisi. Chukua mic ya kueleza.
Wataalamu wa bodi ya sukari tukishirikiana na kiwanda na wataalamu mbalimbali wa WizaraYaKilimo na sekretarieti ya mkoa, ilibainika kwamba chama hiki kimekosa sifa. Kwa hiyo kilivyokosa sifa, ndio maana chama hicho hakijaweza kufanya kazi msimu uliopita na msimu huu. Lakini mpaka sasa, uzuri kwenye ushirika kuna utaratibu mzuri wa kuhudumia chama ambacho kinakuwa kimekosa shughuli zake za kiuchumi. Tayari mpaka sasa mrajisi alishateua timu maalum ya kukagua na tumebaini ubadhirifu ambao umekuwa ukitokea toka bodi za nyuma. Kwa hiyo kumekuwa na urithi wa kufanya ubadhirifu. Taarifa ya kwanza ya mwaka 2018 ambayo mimi sikuwepo imefanana na taarifa ya leo. Lakini vile vile hata ukisoma kwenye taarifa ya ukaguzi ya COASCO inaelezea mambo hayo hayo. Hiyo imetokana na haya mambo ambayo mtu ambaye ni mtaalamu akielekeza jambo anaonekana ni adui kwenye hili bonde. Kwa hiyo sisi tunatumia utaalamu wetu kuwaelekeza, lakini mwisho wa siku wanageuka, wanatuona sisi ni wabaya. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa. Kuna wakati mimi nilikata tamaa kabisa kufanya hizi kazi, lakini nilimfuata mkuu wa mkoa nikamwambia lile bonde limenishinda. Kwa hiyo mkuu wa mkoa amenisaidia na mambo yote sasa hivi yako vizuri. Chama cha KCGR nimejiridhisha kwamba zile mali zilizoko pale ziko salama. Hata juzi nilijitolea kutuma fedha yangu tukiwa kwenye kikao pale, kumtumia yule kijana ili aweze kufanya baadhi ya taratibu kuhakikisha kwamba zile mali ziko salama. Lakini sasa hivi kuna wataalamu wanatoka Dodoma COASCO wako tayari na baadhi ya timu. Tulikuwa tumepanga kesho tuanze na mkuu wa mkoa na katibu tawala.